Kwa hakika baada ya kuzungumza wazee huwa hatukai tena kuzungumza sisi watoto, lakini kwa amri na kwa kuwa wazee hupenda tuzungumze, ndio watupatie mtihani na waturakibishe baadaye. Ndio maana tukapewa microphone kama hii tuzungumze mbele ya mzee wetu baba yetu Sheikh Abubakar na Said Jafar hapa na wengineo. Bila shaka tuko katika majalisi ya kheri, tuko mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kupoteza nafasi ama wakati, twende moja kwa moja kwa faida zinazopatikana katika majalisi kama haya. Kwanza, kikao kama hiki ni kikao ambacho kwamba kimefuata Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Surat Al-A'raf aya 157, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah Jalla Jalaluhu atuambia kwamba falladhina amanu bihi, wale ambao kwamba waliomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia umuhimu ya vikao kama hivi. Falladhina amanu bihi, wale waliomwamini Bwana Mtume. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lingine ambalo linafuatia, wa'azzaruhu, na wakamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tulifanye ni kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndilo jambo tulilolifanya hapa. Tumetoka sehemu tofauti, tumekusanyika hapa ikiwa saa hii usiku wa manane, na inshallah itakuwa ndio saa ijaba. Kila mmoja atapata haja zake inshallah taala. Zaidi ni ndugu yetu aliyetukusanya hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah taala. Kwa hivyo tumelifanya hili kwa kufuata aya ya Mwenyezi Mungu inayosema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu. Baada ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lingine tukafanya kumuadhimisha Mtume Muhammad. Fa'azzaruhu, ma maana ta'zim? Turudi katika mufassirini waliofasiri Al-Quran Al-Karim. Al-Imam At-Tabari ambaye ndiye Sheikh al-Mufassirin asema wa'azzaruhu ay fa'azzimuhu. Maana ya wa'azzaruhu ni kumuadhimisha Mtume. Je, kumuadhimisha ni kufanya nini? Turudi kwenye tafsir Ruhul Bayan ya Imam Ismail. Tafsir Ruhul Bayan yasema wa min ta'dhimihi sallallahu alayhi wasallam amalul maulidi, katika alama ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad ni kufanya maulidi. Kwa hivyo haya maulidi ni katika alama ya kumtukuza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio sababu kaona watu wakusanyikana kila sehemu, kila mahali, leo ni hapa, kesho ni pale, kwa ajili tumefuata aya ya Mwenyezi Mungu inayosema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu. Baada ya kumwamini Bwana Mtume na kumpenda kwenye roho zetu, na tumfanyia hili la kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha, ndio sababu tukafanya hili. Na wa min ta'dhimihi amalul maulid. Mwanachuoni mwingine ni al-Imam Zainuddin Dahlani katika kitabu chake Ad-Durar Saniya ukurasa wa 140 asema wa min ta'dhimihi sallallahu alaihi wasallam amalul maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika alama za kumtukuza Bwana Mtume Muhammad ni kule kufanya maulidi, kuyafurahikia na kuyasherehekea maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni faida gani wanaofanya maulidi?
Ni faida gani ambayo ukiondoka hapa utaondoka nayo? Turudi kwa Al-Imam Ibn al-Jazari, Sheikh al-Qurrai, huyu mwanachuoni mkubwa, atuambia wa min khawasihi, katika faida za maulidi, annahu amanun fi dhalika al-am wa bushra ajilatun linaili bulghati wal maram. Asema huyu mwanachuoni mkubwa kwamba katika alama na katika faida wanaopata wanaosoma maulidi, ama yule mwenye kuyaweka maulidi, asema ni nini faida yake? Annahu aman fi dhalika, na Mwenyezi Mungu humjalia amani mwaka mzima. Wewe kwa sababu ya kumswalia na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu hukujalia amani mwaka mzima. Sehemu kama ile huwa hakuna matatizo wala vurugu. Na kwa nini kusiwe na vurugu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Wewe unacheza swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo lazima sehemu kama ile kutakuwa na amani, nyumba kama ile itakuwa na baraka. Kisha asema na ndiyo njia ya kupata makusudio yako na mataka yako, yale makusudio unayoyataka kwa baraka ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Bali tukirudi kwa al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sheikhul Rasail ukurasa wa 145 asema ma min baitin au makani au masjidin kuria fihi maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam illa hafat almalaikatu dhalika ahlu dhalika almakan wa ammahum Allahu birrahmati warridwan. Sehemu yoyote inayosoma maulidi kama sehemu hii hapa leo, ama msikiti ama nyumba yoyote ikasomwa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama wale huwamiminikia rehma, huwa ni mwenye kuwapatia rehma zake. Hapa kila mmoja ataondoka na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridhwani, na radhi, na utaondoka hapa ukiwa una radhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni hasara gani kwa wanaoyachukia maulidi? Tumepata faida wanaofanya maulidi, wanaosherehekea maulidi. Tuingie kidogo kwenye hasara na balaa wanaopata wale wasioyapenda maulidi. Tarudi kwa al-Imam Ibn Kathir. Unajua sisi hatuzungumzi kubahatisha, tunazungumza kitu cha kisawasawa, ndio ima uje maulidini ama ukalale, lakini lazima ujue ukweli. Al-Imam Ibn Kathir atuambia anna Iblis ranna rannatan adhimatan indama ulida an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hakuna siku Ibilisi alikasirika, alipiga kelele, isipokuwa ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unapomwona mtu yuwakasirika siku watu wanaosherehekea maulidi ya Mtume, yeye yuwakasirika, huyo nani? Si mimi jamaa, si Sheikh kusoma mbona? Si mimi, ni al-Imam Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tutayapata wapi haya? Al-Bidaya wa Nihaya, mujallad wa pili, ukurasa wa 163, babu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.